Niĩ Kĩoni Secretary General nĩ ngũkwĩra kũrĩ niĩ maũndũ macio ma hĩndĩ ciothe gũthoma mtandao andũ ndiũĩ na aroiga arũgamĩrĩire Jubilee, mararuma araruma Gachagua na kũu araruma ũrĩa ũngĩ. Niĩ ndikwenda maũndũ macio ma gĩko niĩ. Na tũiguithanie ithuĩ tũtirĩ kĩama kĩa iru.
Good evening na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kwa mara ya kwanza Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amezungumzia kuhusiana na aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kwa kipindi kirefu, watazamaji wangu, hawa viongozi wawili hawajakuwa wakionekana kushirikiana ama kufanya kazi pamoja tunapoelekea pale mwaka wa 2027. Lakini siku ya leo watazamaji wangu, Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hatimaye amezungumza kuhusiana na Rigathi Gachagua na akawaonya wanachama wa Jubilee Party kutozungumzia vibaya kuhusiana na Rigathi Gachagua ama chama cha DCP, na badala yake wazingatie kuimarisha vile ambavyo chama cha Jubilee Party kitaingia kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027 na kuzingatia mambo ambayo yanapangwa pale ndani ya Jubilee Party, bali sio kuanza kushughulika na mambo ya DCP ama kuanza kumnenea vibaya aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na mtazamaji, sasa rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amejitokeza waziwazi ya kwamba wako pamoja na Rigathi Gachagua. Tunapoelekea pale mwaka wa 2027, watazamaji wangu, Mlima Kenya imeanza kuungana kwa sababu Rigathi Gachagua ambaye alidhaniwa ya kwamba ataisha kisiasa baada ya kufanyiwa impeachment mwaka uliopita, sasa hivi ndio anazidi kuwa tishio, ndio anazidi kuwa kikwazo kwa hii serikali ya Kenya Kwanza tunapokaribia pale mwaka wa 2027. Ingawaje rais mstaafu yeye hajawahi kuonekana karibu na Rigathi Gachagua ama kufanya handshake, lakini sasa vile ambavyo amezungumza siku ya leo akimdefend, akimtetea Rigathi Gachagua, akitetea chama cha DCP kutokana na vile ambavyo wanachama wa Jubilee Party wamekuwa wakizungumza vibaya kuhusiana na DCP ama Rigathi Gachagua. Hii ni ishara ya kwamba sasa hawa viongozi wawili wamekuwa wakifanya kazi pamoja kisirisiri, hata kama hawajajitokeza hadharani kabisa kuonyeshana kwa wananchi kwamba wako pamoja. Lakini watazamaji wangu, uwepo wa Fred Matiang'i ndani ya United Opposition, Fred Matiang'i ambaye anatoka kwenye upande wa Jubilee Party, hii inastahili kukuonyesha kwamba hawa viongozi wako pamoja, kwa sababu kama kweli kama huyu Rigathi Gachagua angekuwa haelewani na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, hatungekuwa tunamuona Fred Matiang'i ndani ya United Opposition. Lakini uwepo wake pale ni kama kumwakilisha rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na ni kama kukiwakilisha chama cha Jubilee Party. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kujionea ujumbe ama uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akizungumza siku ya leo na kuwaonya wanachama wa Jubilee Party, hasa yule Secretary General wa chama cha Jubilee Party Mheshimiwa Jeremiah Kioni ambaye amekuwa akizungumza vibaya kuhusiana na DCP ama kuhusiana na Rigathi Gachagua, na ni hatua gani ambayo watachukuliwa endapo wataendelea na huo mtindo wao wa kumvamia Rigathi Gachagua kwa maneno ama kuendelea kuzungumzia vibaya kuhusiana na Rigathi Gachagua. Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu kutoka kwa Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, lakini kwanza na kuomba uweze kulike video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha.
Icambanio nĩguo ona angĩkorwo ndũranyenda rĩ, hatirĩ bata wa kũnjambia nĩguo thikĩrĩria we ũthiĩ na mawoni maku gĩtiguo no icambanio rĩ, gũtirĩ kũndũ iratwara mũndũ, itĩo nĩcio citũraga. Nĩtũraiguithania? Itĩo nĩcio ciĩkaga atĩa? Itĩo nĩcio itũraga. Na nĩkĩo niĩ ndigũkũhenia nĩ njiguaga rĩmwe ngĩrakara ndathoma mitandao ti mũndũ arauga okay, ona angĩkorwo nĩ kĩama gitũ aratetera rĩ, which is good, nĩ tũrenda atetere kĩama gitũ, tunataka wapiganie chama yetu ama namna gani? Na hiyo ni mzuri. No kĩrĩa kĩndakaragia nĩ kuona atĩ aratetera kĩama gitũ akĩrumaga arĩa angĩ. Ũramarumĩra kĩ? Ũramoria kĩ? We ndwendie sera yaku, ndwendie we ũrĩa ũrenda. Na niĩ Kĩoni Secretary General nĩ ngũkwĩra kũrĩ niĩ maũndũ macio ma hĩndĩ ciothe gũthoma mtandao Andũ nĩ ndiũĩ na aroiga arũgamĩrĩire Jubilee, mararuma araruma Gachagua kũu araruma ũrĩa ũngĩ. Niĩ ndikwenda maũndũ macio ma gĩkundi. Na tũiguithanie ithuĩ tũtirĩ kĩama kĩa ihu nĩguo o mũtongoria nĩ aheo gĩtĩo gĩake, arie ũrĩa arenda, nawe ũrũgame nawe warie ciaku, mũingĩ ndũgũtua. Ai, kana nĩ atĩa? Niĩ macio niĩ ndikwenda mbara ici citarĩ kũrĩa irĩ, citarĩ kũrĩa irĩ nĩ nonsense. Ĩ ndiũĩ kana nĩ mwaigua. Ithuĩ tũtikwenda mbara tondũ andũ no nginya macokanĩrĩre makorwo me kĩndũ kĩmwe, no nao atongoria mena uhuru wa kũrũgama na kĩama kĩrĩa mekwenda na mathure mũtongoria ũrĩa mekwe. Niĩ ndikwenda maũndũ ma kũrumana. Mũira rĩu o kahinda gaka anyitĩrĩire mũira aheane kũrĩ arĩa angĩ mathiĩ na mbere. Niĩ ũrĩa nguona agĩka mĩtugo ĩyo hesitate kuga inje out nĩ nja, out nĩ nja, thiĩ ũgacarie kĩama kĩrĩa kĩrutaga wĩra wa kũrumana, no ti gĩkĩ gĩakwa. Nĩtũraiguithania? Ti gĩkĩ gĩakwa, out nĩ nja. Wendia sera ciaku. Ithuĩ tũrenda kwendia Jubilee, ithuĩ tũrenda atongoria agima arĩa megũthurwo nĩ mũingĩ na arĩa megũtwarithia rũrĩrĩ rwitũ na bũrũri witũ mbe. Kana mũrenda atĩa inyuĩ? Nĩtwaiguithania andũ a Mũrang'a? Nĩtwaiguithania? Githĩ tiguo? Koguo niĩ no kũmũria, tũingĩre macinani, tũingĩre kũrĩ andũ aitũ na twendie sera zetu kwa njia ya haki, chama ya amani. Etiguo? Tunataka umoja, tunataka watu waingiane pamoja. Mũthuri ũyũ rĩ, ona ngĩmwendaga rĩ, ndĩramwenda tondũ nĩ njũĩ wĩra ũrĩa tũrutĩte nake. Niĩ ndiramwenda tondũ no mũgĩthii kana nĩ mũndũ nĩonaga ndagĩkorwo ona gwake niĩ ndirĩ ndakinya niĩ ona ndigũkwĩra.
Mtazamaji, sasa mambo yameanza kuchemka kule Mlima Kenya na viongozi wa Mlima Kenya wameanza kuungana. Hili ni jambo ambalo mtazamaji wangu Rigathi Gachagua amekuwa akilipigania kwa muda mrefu. Mlima Kenya izungumze kitu kimoja tunapoelekea pale mwaka wa 2027, ili wasije wakazigawanya hizi kura za Mlima Kenya, waziweke kwenye kikapu kimoja, ndiposa yule ambaye watasema ni huyu tunampigia kura, basi aweze kuzipata hizi kura za watu wa Mlima Kenya kwa ujumla. Na sasa Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta naye hatimaye amejitokeza na kumdefend, kumtetea Rigathi Gachagua, na hii inamaanisha kwamba hawa viongozi wawili kuna uwezekano mkubwa wakafanya kazi kwa pamoja tunapoelekea pale mwaka wa 2027 na pia kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027. William Samoei Ruto, watazamaji wangu, atakuwa na kipindi kigumu sana kupenya na kurudi pale Mlima Kenya. Vile ambavyo ground imebadilika ndivyo hivyo hivyo nao viongozi wakubwa wanazidi kujiandaa kumng'atua William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Usaliti ambao William Samoei Ruto aliwafanyia watu wa Mlima Kenya kwa kumuondoa Rigathi Gachagua, kwa kumimpeach Rigathi Gachagua kwa njia ambazo ni za aibu na kumfurusha ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, ni jambo ambalo watazamaji wangu halitawahi kusahaulika kule Mlima Kenya, na hawawezi wakarudia hiyo makosa tena kumchagua William Samoei Ruto kwa sababu wanajua huenda akawageuka tena baada ya huo uchaguzi wa mwaka wa 2027. Na sasa kuna viongozi ambao watazamaji wangu wapo tabani, viongozi kama kina Kithure Kindiki tayari wameanza kujionea Mlima Kenya inaelekea wapi. Mlima Kenya inaelekea kwenye upande wa Uhuru Kenyatta na kina Rigathi Gachagua. Sasa huyu Kithure Kindiki akiwa peke yake atatoboa kuikomboa Mlima Kenya na kuileta ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini wewe sijui maoni yako ni gani kuhusiana na haya matamshi ya Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akizungumza kuhusiana na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua na vile ambavyo amemtetea asivamiwe, asizungumziwe vibaya na kiongozi yoyote kutoka ndani ya Jubilee Party. Je, wewe mtazamaji wangu unaona hawa wawili kuna uwezekano mkubwa wakafanya kazi kwa pamoja pale mwaka wa 2027, na endapo wataungana kwa pamoja utaona unaona ya kwamba Mlima Kenya itamuondoa William Samoei Ruto kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa.
Watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.